Asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Lusajo Ezron Mwakifumbwa, ni mchungaji wa kituo cha Efatha Tukuyu.
Na je, ni nini matarajio yako na wito huu umeupokeaje? Kwanza tungeanza na wito. Wito huu umeupokeaje?
Namshukuru Mungu kwa wito huu wa kitume, tumeupokea kwa moyo wa shukrani, kwa maana ni nafasi ya pekee kati ya wengi nasi tumeitwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili.
Okay, na maandalizi kwa ujumla, maandalizi yako vipi?
Maandalizi yetu ni mazuri, tumejiandaa vizuri zaidi ya mwanzo.
Okay, kwa hiyo matarajio yako ni nini? Sisi hapa kama Mbeya tumeteuliwa kwenda mara ya pili tena. Kwa hiyo wewe maandalizi yako na kusudio lako unakusudia nini katika mkesha huu utakaoanza kesho kutwa?
Lengo kubwa la mkesha huu na matarajio yetu ni kuugusa moyo wa Mungu. Unapomgusa Mungu, Mungu anakuweka nafasi unayostahili. Si shindano la kibinadamu, ni jambo la kiroho. Kwa sisi tumejiandaa kiroho ili kushinda.
Okay. Kama tulivyoweza kumsikiza baba anakuambia kwamba haya mashindano sio mashindano ya kimwili ila ni mashindano ya kiroho, kwamba yeyote ambaye atafanya vizuri atakayegusa moyo wa Mungu basi ndio huyo atakayefuzu kushika nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Lakini na uhakika Mtume na Nabii kaita wana Mbeya tena kwa mara ya pili kwa sababu kuna kitu kitakachoenda kutokea. Endelea kuwa nasi kupata kufuatilia na kupata kujua nini kitaendelea katika mkesha kesho kutwa. Ulikuwa na mimi na mtangazaji wako Vanessa Kelbillabong kutoka Efatha Ministry Mbeya. Asante.